Unamuumiza mwenzako bure tu. Sasa hivi tunatumia mambo ya benki nini, unamuumiza mwenzako bure tu. Mwenzako na yeye atajiandaa, itakuwa shida nyingine. Sasa hivi na msikubali mambo ya kubeba beba hela kwenye mifuko hii. Na siku ya kubeba hela njoo tuambie, nimebeba hela, nina magari kadhaa, nitakupa askari. Hakuna kitu cha aina hiyo. Askari wapo watafanya kazi hiyo. Na nyinyi hela hizi kama ziko cash, una ruhusa, kuna sheria unaruhusiwa kuchukua askari akusindikize. Tutawasindikizeni. Muda wenyewe viazi miezi 6 ikipita, shughuli nyingine inaanza. Njooni mjipange, muwe wengi. Hata wakati mnawapa wakulima hela, askari wanakuwepo. Na mkulima akiweka hela sasa hivi zitawekwa kwenye, yani hata zile mobile bank zitaanza kwenda kule. Tufanye utaratibu huo. Kwa nini tuwateseni nyinyi? Hatuwezi kuwatesa nyinyi, na tutahakikisha tutasimama imara na tuko na nyinyi. Lakini tunasihi sana, hizi gari zikiingia polini zina ushawishi. Pafanyike utaratibu, ni usalama wao. Gari zitaleta ushawishi mwingine. Na wewe kama hujui Mang'oto palivyo, hujui Kipengere palivyo, bwana wewe unaotoka sehemu nyingine, dalali wa sehemu nyingine, hebu ripoti kwa madalali wenzako. Unaweza ukatuletea taharuki, kwa sababu wewe hutaifanya hii kazi vizuri. Sana sana utategemea hela, utaongeza hela ili hao wasifanye kazi, na matokeo yake kuna watu wanazitaka hela, watakufuata taratibu taratibu, kitu ambacho sio tunataka sisi. Njombe pawe salama, pasiwe na watu wabaya. Nyinyi vijana mko wote wengi hapa, mmetoka maeneo mbalimbali, lakini ni Watanzania, ni watu ambao ni wazalendo, ni watu ambao ni wazuri. Lakini kama mtaona kuna mtu sio mzuri, atakuzuru. Huyo mtu ambaye unamuona sio mzuri atakuzuru. Njoo taratibu taratibu. Wenye viti wapo, nyinyi kwa nyinyi tu mpo. Kuna vijana wengine hapa mimi ninawafahamu, ninawaona. Kama wengine wanashindwa hata kuniambia, wengine wanaanza kusema eti wewe mzee wewe tumekuona sehemu fulani. Ni mimi mmeniona sehemu fulani, lakini sasa usiogope. Kama kuna swala linahusu usalama njoo, wala usiwe na wasiwasi. Hatutaki mkafanya kazi kwa mashaka.